Amid the controversial Computer Misuse Cybercrimes and Amendment Act 2025, President William Ruto has strongly defended the recently signed act, emphasizing that the amendments are essential for protecting Kenyans from online harms like cyberbullying, hate speech and misinformation, which he linked to rising youth suicides and terrorism on social platforms.
Amendment ilianza 2024. Amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday. Mimi nikiwa na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono sheria, kwa sababu ilikuwa imepita viwango vyote, nikaletewa na speaker.
Speaking at the burial of Inspector General of Police Douglas Kanja's father in Laikipia County, Ruto addressed speculation surrounding his signing of 8 bills into law on the same day former Prime Minister Raila Odinga passed away in India, dismissing claims of ulterior motives, calling it a mere coincidence, emphasizing his duty as a head of state.
Bahati mbaya tukapoteza waziri wetu mkuu wa zamani, lakini tayari nilikuwa ofisini kwa hiyo kazi. Hata nilikuwa nimevaa shati, nilikuwa naenda Ukambani kwa mambo ya barabara. So I was on duty just like any other citizen. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ya giza, hakuna kitu inafanywa usiku. We are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country, na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Wale wanaosema waseme ukweli.
The bill amends the original 2018 Cybercrimes Act by expanding definitions of offenses including fraudulent calls and phishing, imposing harsher fines and jail terms for misinformation or harassments, and allowing authorities to access or shut down suspected online accounts. Reporting for Hot Takes KE, I'm Maggie Ndumia.